Wamejiandaa kwa ajili ya Pasaka. Wengine wenzetu wako kwenye mfungo. Mungu awabariki sana. Mungu awainue sana. Tanzania yetu ni ya amani. Haleluya. Nchi yetu ni ya amani. Hivyo tunajivunia amani tu. Ukienda huko Marekani, oh, watu hawasalimiani tena. Nyumba moja lakini hamjuliani hali. Haleluya. Naomba pale kwenye kamera bonyezi itakuwa imeshatimia dakika 16 17, basi anze mwanzo naingia kwenye neno. Haya. Sasa ikiwa Tanzania yetu ina amani, ukienda kule Marekani nyumba moja lakini hamsalimiani, hamuonani, mmepanga nyumba hii, amani hamna. Lakini wenzetu walio huko wanatamani kwamba nipate Afrika nikakae. Sisi na sisi tunatamani kule kwenye magorofa ambako amani hamna, kuuana ni nje nje, mtu hana huruma. Lakini ndugu zangu, ninataka niwaambie mchana wa leo, ninataka nizungumze na wewe. Ikiwa umekuja kwenye biashara hii, Yesu anafufuka. Tunakumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo. Haleluya. Kichwa cha somo, wewe unaitazama YouTube, unaitazama Facebook, unaweza kuandika Yesu amefufuka katika wafu. Nitatoa mfano. Yesu anafufuka kwa njia nyingi zaidi. Ikiwa mtu wa Mungu, Yesu amefufuka, maana yake tulikuwa katika dhambi, akasulubiwa, akateswa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka, akaishinda mauti. Akaja na ule ufunguo ambao Ibilisi amekuwa akipambana nao sana, amekuwa akizunguka nao sana, ili akufungia baraka zako. Leo hii unapoona mama, baba, biashara haiendi, unafungwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anafunga biashara yako, shetani anafunga ndoa yako, ni kwa sababu anajua kwamba Yesu yu karibu sasa, anafufuka kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya maisha ya kiroho. Ni mama, baba, wewe tubu dhambi kumaanisha kuacha. Ndio maana leo nimekuja na neno la imani. Kijana, umekata tamaa kijana, unaiona biashara yako sio ya kubarikiwa, unaona kile kinachofanya kiendi, unaona mambo hayaendi. Ngoja nikwambie baba, wewe kaka unaisikia, wewe kijana unaisikia, yuko Yesu wa Nazareti tu. Hiyo biashara unayoidharau ndiyo itakayokufanya wewe ununue gari, kwa sababu amefufuka katika wafu Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ndio maana wanawaambia sana hapa, nakujaga wakulima hapa, nawaambia wafanya biashara, Mungu awabariki sana. Nyinyi ni watu wenye hekima zaidi. Wafanyabiashara wa chini chini hawa wana hekima sana. Si Waislamu, si Wakristo, wana unyenyekevu sana. Mara nyingi nimekuwa nikija hapa, wananyenyekea sana. Ndio maana nasema heri heri masikini wa roho. Utakuta hata kama ni mchango wa kanisa, tunapopita kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, wanajinyima kunywa maji ya 500, wanachangia jengo. Barikiwe sana. Unachokitoa si kwamba unakitoa bure. Siku moja kitakufanya wewe uingie mbinguni. Kitakufanya wewe mama yangu unayenyenyekea, baba yangu unayenyenyekea, siku moja utamwona Mungu. Wafanya biashara, nilisikia siku moja watu walikuwa wakiwazungumzia sana wafanya biashara hao wa chini au wanaopanga chini, wanasema ukiona Sabasaba kina mama kina baba kwa kweli wana moyo. Yani tunapoenda pale, yani hata kama unachangisha fomu ya ujenzi, wale kina mama wako wanajitoa kwa kweli. Mungu awabariki. Kanisa linaambiwa tuombe kwa ajili ya kina mama wale. Kanisa linaambiwa tuombe kwa ajili ya kina baba wale. Kwa nini wasisema wale wafanya maduka ni wachache sana?
Unajua siku njema huonekana asubuhi. Hawa tunaowaona wanapanga chini chini, wanajitazama YouTube, hawa tunaowaona wako chini chini, wanasapoti kazi ya Mungu inaendelea, ndio wanaishika, ndio wanawalisha watumishi wa Mungu. Hawa hapa wa chini chini, hawa ambao tunawaona kwamba bidhaa zao ziko chini, lakini katika ulimwengu wa roho wana hekima. Yesu asifiwe. Sasa kina mama nyinyi, sifa zenu ziko mbali. Tunapopita pita unafikiri watu hawaoni, wanawaona vizuri. Ndipo unakuta wale kina mama, Mungu awabariki. Na ndio maana wanauza kuliko wenye maduka, kwa sababu Yesu amefufuka katika wafu. Wana unyenyekevu, yani wana hekima, wana usikivu. Ngoja nikwambie leo mama umepanga chini, leo umepanga chini, leo na meza yako. Iko siku, iko siku, iko sana tarehe utainuliwa babangu, utainuliwa babangu, utainuliwa kwenye biashara, utakuwa na duka kubwa, utakuwa na biashara kubwa, utakuja kuona fedha wafanya biashara wa kulangua tu. Haleluya. Mungu akubariki. Leo nimeleta neno la imani tu. Nataka uwe na imani tu. Kijana unayesikia leo, nataka uwe na imani. Wewe uliye YouTube, nataka uwe na imani. Nataka uwe na imani ya kwamba anafufuka mfalme wa falme, Bwana wa majeshi. Anafufuka kwa ajili ya mateso yako, anafufuka kwa ajili ya ndoa yako, anafufuka kwa ajili ya watoto wako. Yawezekana wanakunywa pombe, yawezekana wanavuta sigara, yawezekana bangi zimekuwa nyingi. Kilio chako anakisikia Mungu, kilio chako leo kinakwenda kujibiwa. Walokutesa, walosema ya kuwa sisi ndugu yetu hafai, watoto wake, ndoa yake anateseka, iko siku ya kuinuliwa. Utajenga mama yangu, utajenga baba yangu, unatoka kwenye upangaji. Za kupanga unatoka. Haleluya. Unamwamini Yesu, unamwamini Yesu. Leo nasikia kiu, nasikia sauti ya Mungu inasema leo ninaachilia maombi hapa tu, leo ninabariki tu, halafu kesho utaona, kesho utaona. Nakwambia kama mchezo, nakwambia kama utani, kwa atakwenda kukubariki. Ngoja tusome maandiko. Mathayo 28 mstari wa 5. Mathayo sura ile ya 28 mstari wa 5. Naona malaika akawajibu akawaambia wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana mnajua ya kuwa mnayemtafuta ni Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni tazameni mahali alipolazwa, nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake amefufuka katika wafu. Yesu amefufuka, yu hai tena, amefufuka, amefufuka na magonjwa ambayo yalikuwa umefungiwa kansa, umefungiwa kisukari, umefungiwa mafarakano, umefungiwa presha, mambo hayaendi, kile unachofanya kifanikiwi. Sasa yuko Yesu wa Nazareti, mama amefufuka. Hiyo kazi inayokutesa, unapopata pesa unaona tu zinaishia kwenye madawa madawa. Mwisho leo kwa jina la Yesu, mwisho leo hicho kifungo ni kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amini kwamba haya magonjwa, Bwana akawaambia wale wanawake walikuwa wanaenda kumtazama mahali alipokuwa amekufa pale walipokuwa wamemlaza, kwamba twende tukamwone Yesu amefufuka kweli. Wakasema hapana. Akakuta yule malaika akawaambia, najua mnayemtafuta ni Yesu, amefufuka kama alivyosema. Maana yake amefufuka, amefanyika masikini ili sisi tulio dhaifu tuwe matajiri. Amefufuka ili kwamba biashara zetu, watoto wetu, maisha ya kiroho, maisha ya kimwili yainuliwe kwa jina la Yesu.
Barikiwa kwa damu ya Yesu. Usiwe mtu wa kujidharau mama yangu. Nakwambia hilo, sikubali kumpa shetani nafasi. Wakisema huna uwezo. Alafu nikufundisha kitu kimoja ambacho Mungu huwaga nakipenda. Nyinyi msijisahau sana juu ya familia zenu. Alafu usijisahau sana juu ya mwili wako. Hebu angalia jinsi hapa jua lote linalowaka hili linakuishia hapa. Unasikia injili huku unauza. Lakini ukipata, jitahidi sana kufurahisha moyo wako, kufurahisha familia yako, maana yake kuwajali watoto. Haleluya. Sana enda dukani, wana unakuta nguo inauzwa 30,000, nenda ukanunua nguo yenye utukufu. Sana enda chochote 200 200, chochote 200 200. Mungu akiangalia mwanangu nambariki, lakini kwa nini ananunua shati kama neti linaonesha? Hapo ndipo unamkera Bwana. Mungu akiangalia na kubariki ni miaka kama 5, lakini hata vyombo vya udongo ndani hamna chochote. 200, hayo maplastiki ndio umejaza ndani, unamkwaza Bwana Yesu. Nunua samaki mwenye uwezo kabisa kwamba Yesu anafufuka. Tafuta samaki, tafuta nyama. Sio naenda kutafuta ya machinjioni yale marapurapu, ndio napikia watoto. Ndio maana baraka haziwepo, zinaondoka kwa sababu mmeendekeza chochote 200. Hey. Leo nimekuja na habari hizi. Amefufuka Yesu. Hakikisha unapotoka unakwenda na nyama, watoto wanafurahi, unakwenda na hiki, pika chakula kizuri, furahi na familia yako, baraka. Kesho ukitoka Mungu anakubariki. Lakini unaanza kuchagua yale mtumba ya chochote 200 200, 300, unawabandika watoto. Hey, hey, hey. Hakuna, unaenda kununua nguo yani kama neti nilisigeti linaonesha mpaka maumbile yako, umeenda kulisagua la 500 500. Mungu anayekubariki, unauza unapata faida. Nunua nguo ya maana, kitambaa, nenda ukamimine gauni la utukufu, zote zinafunuka. Ukitembea unasema hivi, huyu ni mfanyakazi wa serikalini au ni mfanya? Mwambie mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Haleluya. Lakini leo utakuta tunanyong'onyea, tunashika hayo. Hebu sijichukulia hivyo. Yesu amefufuka katika wafu. Naona mtazama YouTube, usiendekeze chochote 200 200. Vyombo vya udongo viko wapi? Samaki ziko wapi? Unaenda kununua visamaki vile vidogo vidogo vinachoma kwenye mashafu. Kweli Mungu anakubariki, Mungu anakuinua. Toka umezaliwa hujawahi kula jogoo na heri unazipata. Hebu toka leo sasa. Nasema Pasaka kwa jina la Yesu. Toka sasa, katafute jogoo linalowika mpaka mtaa mzima. Wanaogopa, wanasema liko ufunguni. Haleluya. Ndio hilo. Sasa naenda kuleta visamaki vile vikaukalikuvaa, yani vimenyong'onyea, vimekufa. Ni dhambi kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima watoto wale vizuri. Hata ukitoka mtu ajifunze kupitia kwako, kweli Yesu amefufuka. Huyu mama anafanyaga kazi gani? Wewe ni mfanya biashara pale Sabasaba. We mama, kweli wewe na biashara zako, anauza nyanya nyanya, wewe anauza mtumba, twende. Lakini unauza mtumba, wewe unavaa marapurapu. Hivi kweli, hivi kwa nini tunamdharaulisha Roho Mtakatifu? Tumeendekeza chochote 200. Yesu amefufuka katika wafu. Katafute shati baba, katafute suruali, katafute shati na tai, hebu ulambe na koti. Mtu akikuona anasema hivi, huyu ni mchungaji. Lakini leo endekeza chochote 200. Wakaenda kumtazama pale sasa. Malaika akamwambia, enyi wapendwa, ameshafufuka, tangulieni mtamkuta Nazareti kule Galilaya. Wakasema hapana, tulikuja